Ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Ripoti ambazo zimetufikia mpaka hivi sasa ni kuhusiana na waasi hawa wa M23 kuvamia pale Kongo ndani ya siku 4 mfululizo, lakini taarifa ambazo zipo mpaka sasa ni raia zaidi ya 100 wamefariki dunia kutokana na vurugu, vita kali kati ya waasi wa M23 pamoja na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vile vile hospitali za nchini Kongo zimetangaza kabisa kwamba kuna majeruhi zaidi ya 1000 na ambao wote wametokana na vurugu hizi ambazo zinaendelea katika mji wa Goma. M23 wanafanya balaa sana katika eneo la Kongo. Hakika baadhi ya M23 wametiwa nguvuni na wengine bado hawajatiwa nguvuni, lakini vita bado inaendelea kali kweli kweli dhidi ya watu hawa M23 ambao wanasapotiwa na Rwanda. Ndio issue ambayo ipo hivi sasa. Kagame amekuwa akisaidia sana M23. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea? Raia zaidi ya 100 na watu zaidi ya 1000 wamepata injury ama ni majeruhi katika vita hii.